E bwana e. Ah, mzee wa maandiko leo nimemkuta shambani. Mzee wa maandiko leo nimemkuta shambani. Naona hapa amemaliza kulima, sio kwa anapalilia, sio analima, nimemkuta anarudi. Mzee wa maandiko njoo bwana, njoo bwana mzee wangu bwana Kiwewe, njoo bwana, njoo bwana Kiwewe bwana. Mimi nimeambiwa, nimegewa kazi ya kukutafuta popote ulipo. Na mimi sina iana, leo nimekukuta unatoka shambani.
Vipi tena tunafuatana hadi kwenye kilimo?
E, paka shamba. Ah, mimi ndio jukumu langu hili bwana.
Tunafuatana mpaka kwenye kilimo, imekuwaje?
Ndio jukumu langu.
Eh?
Ndio jukumu langu la kukutafuta na wadau wako.
Hadi kwenye kilimo?
Sio mimi, shida wadau wako.
Wadau wanasemaje?
Bwana mtafute huyu tena mzee wa maandiko Kiwewe kweli, tuone maandiko bado yapo kichwani au yamepeperuka.
Eh. Eh. Nakwambiaje?
Ndio.
Kilimo ni uti wa mgongo.
Uti wa mgongo.
Wa mgongo. Kilimo ni uti wa mgongo.
Mm.
Na tuna pewa namna fulani ya watu wapende kulima. Kwa sababu tunaona asilimia kubwa watu tunategemea kilimo.
Mm. Mm.
Kwa mfano, watu wanachukua matunda mashambani wanapeleka masokoni kwa ajili ya kilimo.
Mm.
Watu wanachukua mchele, watu wanachukua maharage, watu wanachukua nini wanapeleka sokoni kwa ajili ya kilimo.
Ndio.
Kwa hiyo kilimo ni uti wa mgongo.
Ndio. Uti wa mgongo.
Na tunaambiwa hata vijana muingie kwenye sekta hizi za kilimo. Watu wa mlime kwa nguvu zote.
Eh. Ndio.
So mpaka uzee umezeeka tena ndio unaanza kuchukua kijembe unalima.
Zote.
Wakati upo kijana anza kulima. Si unanielewa? Si unanielewa DJ Easy?
Nakuelewa. Nakuelewa. Eh, sasa bwana, mimi sitaki maneno mengi.
Niambie.
Na mambo mengi ya kufanya.
Sana.
Mimi ninapokutana na wewe, challenge yangu ile ile tu nilotumwa na wadau wako. Mzee wa maandiko Kiwewe Comedy Official.
Ndio, ndio, ndio.
Una baya, una baya wewe.
Sina baya.
Sasa, hebu niambie kitu gani ambacho kimekushawishi pia kuingia hadi kwenye kulima huko?
Ndio. Aha. Sasa mimi huwa napenda sana kwenda kwenye maandiko.
Mm.
Napenda sana kwenda kwenye maandiko.
Ndio.
Leo hii wewe ndio utaniambia kitabu gani nitakupa wewe usome ili watu wajifunze.
Mm. Ndio.
Soma Mwanzo 9 mstari wa 20.
Mwanzo 9?
Mstari wa 20.
Ngoja nisome, ngoja nifungue kitabu.
Soma. Leo ni wewe sasa. Leo ni wewe sasa.
Ngoja nisome.
Nisomee hiyo, alafu ndio utakuwa na amani.
Hii hapa Mwanzo 9 mstari wa 20. Na unasema, Nuhu akaanza kuwa mkulima akapanda mizabibu. Ah, we mzee.
Inasemaje Nuhu?
Nuhu akaanza kuwa mkulima akapanda mizabibu.
Sawa. Tumeambiwa kwenye kitabu Nuhu alianza kuwa mkulima na akapanda mizabibu.
Mkulima mizabibu.
Kwa sababu gani?
Mm.
Tunaambiwa zabibu ni issue potential.
Mm.
Umeona? Zabibu ni issue potential.
Potential.
Tunaangalia hata kwenye nchi yetu hapa Tanzania, mikoa ambayo inalimwa zabibu na mkoa mkubwa kabisa unaolima zabibu, wewe mwenyewe unafahamu mkoa gani? Hebu watajie.
Dodoma.
Dodoma, eh?
Eh.
Dodoma. Na zabibu ina faida gani?
Eh.
Acha kujilesi wewe, inaongeza damu zabibu. Acha.